Kwa ile lugha ya kusema kwamba mzazi ni Mungu wa pili duniani ni lugha ya kishirikina, lugha ya kikafiri. Mzazi si Mungu. Mzazi amepewa mamlaka au amepewa nafasi na sheria ya Allah tabaraka wa taala, lakini nafasi aliyopewa haijamuingiza katika uungu. Kwa ile lugha ya kusema kwamba wazazi ndio waungu wawili wa duniani si kweli, ni lugha ya kishirikina, lugha ya kikafiri. Muislamu hatakiwi kuisema. Ukiisema umekufuru, hutakiwi kusema lugha hiyo. Lakini pia mzazi hadharauliwi, usimdharau. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna 'indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, usimwambie ah, nakereka mimi, wala tanharhuma, wala usiwakemee. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Alafu ikaja masala ya dhawil qurba sasa, lakini nafasi ya mzazi ni kubwa. Ama atakapokuwa sasa mzazi ni muharib, anaipiga vita dini, au ni murtad, amertadi akaiacha dini, muamala kidogo unabadilika, kwa sababu kafirun asli ni tofauti na murtad. Kadhalika mtu ambaye ni muharib, kwa maana unaweza kumkata 100 kwa 100, ukaachana naye kwa 100%, ukatabarra naye kabisa, kwa sababu ya irtidad waliyadhu billah, lakini pia kwa sababu ya muharaba, kama akiwa anapiga vita, yuko mbele anapiga vita dini. Ama kinyume cha hivyo, watarajia kwake kheri, kwamba pengine ataslimu, pengine Allah atampa hidayah. Fanyie ihsan, tena mfanyie ihsani sana mpaka aone ile mahasini ya Uislamu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoa kupitia wewe, akatamka shahada, akarudi katika Uislamu. Ni neema kubwa hiyo. Nasallallahu lana.